Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shaban Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Watukufu wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, ndugu watazamaji wa Maalim Shaban TV. Mbele yako ni Ustadh Hamid Al-Haythami pamoja na Maalim Shaban. Hapa leo tumekuja kuelezea hasa kile ambacho kilikuwa kimejiri katika mkoa wa Songea ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Maalim Shaban na jopo lake walikuwa katika safari moja kubwa sana, safari adhim, safari ambayo ilikuwa na matukio mengi, safari ilikuwa na mambo matamu, safari yenye majaribu ndani yake na kashkashi kubwa sana. Lau kama si Allah subhanahu wa ta'ala na ulinzi alioweka katika jopo hili la Maalim Shaban, basi leo tungekuwa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-Qahhar, yeye ndio mwenye nguvu, mwenye kuteza nguvu watu wote na viumbe vyote. Yeye ndo aliyekuwa juu, yeye ndo tunamtegemea yeye. Maalim Shaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza jitambulishe kifupi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Maalim Shaban. Nitumie hilo hilo ndio jina maarufu sana kwa sababu ndio limezoeleka kila kona, Maalim Shaban. Mimi niwasalimieni kwa salamu za watu wa peponi kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Maalim Shaban, nilitaka sana kwanza unieleze kifupi mno safari yako hasa ya Songea ilikuwa kuwaje hii na masaibu yake tofauti tofauti ambayo yalikuwepo ndani ya safari yako hii.
Safari kwa kweli mashallah alhamdulillah. Tulisafiri kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea mkoa wa Ruvuma jijini Songea katika wilaya ya Songea. Alhamdulillah tumefika kule, hasa ilikuwa ni kwa ajili ya masala ya kidini. Kulikuwa kuna madrasa inazinduliwa na sisi tulikwenda kama kusapoti lile jambo pale la kimadrasa.
Naam.
Alhamdulillah mwitiko mkubwa. Madrasa ile watoto walikuwa wakisomea ndani, lakini kuna bwana mmoja anaitwa Bwana Ahmed, huyo bwana mashallah, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, yeye akawa amejitolea kutengeneza ile madrasa. Ni madrasa kubwa tu. Aliwatoa watoto ndani na kuwaweka kwenye ile madrasa. Sasa alitaka support zetu, aidha kupata online zili kama hizi, kurusha lile jambo, watu kuona kinachoendelea pale. Walillahi alhamdu, jambo likawa limekuwa na tumekwenda na tukamsapoti, na wanafunzi walikuwa kama 70 60 hivi, lakini sisi mpaka tunarudi kulikuwa kuna wanafunzi 205. Yani kwa siku zile ambazo tulizokuwepo 205.
Mashaallah.
Na kikubwa zaidi kilichopelekea watu kuleta pale kuja kusoma pale na kuwaleta kuandikisha watoto wao, baada ya baadhi ya matukio kutokea, wengine ndo wakaamini kumbe Qur'ani ni kweli.
Okay.
Naam, mpaka tunaondoka tumewacha watoto 205. Naam.
Mashaallah. Sasa ni kipi hasa huwa kilikuwa kinatokea katika majambo yenu mpaka kilishawishi watu kuleta watoto kutoka 70 na mpaka kufikia 200?
Jambo la kwanza baada ya ule mhadhara au uzinduzi, mimi nilipata nafasi ya kuzungumza pale katika ile hadhara. Mimi nikawaambia watukufu wa Islam, mimi si msomi sana. Wasomi wameshazungumza na wameshafasiri mambo kadha wa kadha. Mimi nimewajia tuna zawadi ndogo tu ya kuonyesha hichi kilichokuja kuzinduliwa hapa, kinachotaka kufundishwa, si kana kwamba watu na baadhi ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu wana itikadi hiyo kusema Qur'ani ni elimu ya akhera. Lakini Qur'ani sio elimu ya akhera. Qur'ani ni elimu inayofanya kazi hapa duniani na inafanya kazi huko tunapokwenda. Sasa kilichotokea pale baada ya kupata ile nafasi, mimi niliomba watu watatu wenye maradhi tofauti tofauti, maradhi ya macho, maradhi ya tumbo na mwingine sikukumbuki ilikuwa ni maradhi gani. Sasa baada ya waliinuka kweli wale watu kwa ajili ya kuwafanyia dua na ili Allah waponye kwa muda huo huo kwa idhini yake. Mmoja katika mtu wa pale aliinuka, alikuwa na maradhi ya tumbo. Kipindi namsomea sikumgusa, alikuwa mbali, nikamwambia kaa huko huko, kamata tumbo lako, mimi nitasoma maneno ya Mwenyezi Mungu na inshallah Mungu atakuponya sasa hivi na utapoa inshallah taala.
Basi baada ya kusoma yale maneno ya Allah, kuna bwana mmoja anaitwa Bwana Patrick. Huyu ni Mkristo, si Muislamu.
Naam.
Yeye alikuwa ni jirani na lile eneo, lakini alikuwa ni nyumbani kwake ndani amelala. Alifanyiwa operation, ana siku 16, operation ikawa inatoa damu, inatoa maji.
Subhanallah.
Haijawahi, haijafunga namna hivi. Baada ya lile jambo kulifanya pale, kukusoma kwanza hili la hapa hawako niliowainua kupona lilileta tashwishi kubwa.
Okay.
Yaani mtu unamsomea aya moja tu hapo hapo na hapo hapo anapona kweli.
Unapoa, ndio.
Na sio kama anapoa alafu baadaye maradhi yanarudi. Kwamba anapoa ndio moja kwa moja. Sisi baadhi ya watu waliopona pale tulikwenda majumbani mwao kwenda kuwafanyia interview, kuwauliza. Ukifuatilia katika YouTube utaiona kwamba je, mlipopona pale, je, ile maradhi yamerudi?
Ndio.
Kama ni kiini macho, ina maana unapoa pale unaumwa tena.
Alafu baadaye unaumwa tena.
Lakini wale watu mpaka tuondoka sisi kule, alhamdulillah, walikuwa wako vizuri. Hiyo ni moja katika tashwishi iliyopelekea madrasa ile kuonesha kwamba eneo hili kumbe na mimi mwanangu nikimleta, nimemleta sehemu sahihi, ni sehemu ya Qur'an. Na lingine ni hilo la huyu kijana Patrick wa Kikristo, na pia tulimfanyia interview, ukiingia kwenye YouTube utaona. Baada ya kusomea dua huyu bwana wa tumbo, na yeye kule akasema huyo shekhe ni mtu wa dua, na mimi ngoja nishike sehemu hii niliyofanyia operation ninapotoa.
Kisirisiri anashika.
Yeye mwenyewe kule ndani mwake kalala, yupo kitandani.
Hiyo inakuwa kama ile wale wanaosikiza redio alafu unaambiwa sasa ni muda wa maombi, ukiwa hapo karibu shika tu sehemu inayokuuma, sisi tunafanya maombi.
Maombi.
Sasa yeye kwa kufananisha na ile sisi tunaambiwa ngoja nishike.
Na ile akaitumia kule akasema na mimi nishike, kwa sababu huyu anaomba ni dua na katamka neno tumbo. Huyu anayemwombea tumbo na mimi hapa na tatizo la operation wa tumbo, na mimi wacha nishike niunganishe.
Ndio.
Kwa baraka ya hicho kitu anachokiomba huyo mimi nitapoa. Baada ya kumuuliza yule bwana kule, namuuliza yule mtu wa tumbo, unajisikiaje? Aliponijibu kwamba mimi najisikia vizuri, wallahi yule jamaa alisema nilitamani nitoke kule ndani nije pale kwenye hadhara niseme shekhe najisikia vizuri. Yaani kana kwamba ulikuwa unaniuliza mimi huko. Kilichotokea yule bwana anasema kilishuka kitu kutoka kwenye operation kikaenda chini, muda ule ule mimi nikaanza kutembea.
Mashaallah.
Muda ule ule damu ikakauka, maji yakakauka, nikaanza kufanya mazoezi ya kutembea muda ule ule.
Barakatul Quran.
Kwa baraka ya Qur'ani. Na si hivyo, yule bwana Patrick alitoka nyumbani kwake, alitofuata mpaka pale akauliza, shekhe yule aliyosoma dua siku ya hadhara yuko wapi? Akaja mpaka pale tukaonana naye, akasema shekhe, alinipa mkono, amba shekhe nakushukuru. Na alikuja alikuwa analia. Anasema shekhe, kwa namna mlivyoniokoa mimi nilikuwa naendea kwenye umauti, kwa sababu si kawaida operation ndogo kama ile, na sio operation ya ajali ya kawaida, inakwenda wiki ya tatu kidonda hakifungi na kinatoa maji na maumivu mwili mzima.
Subhanallah.
Alikuja analia, anasema nashukuru sana, nashukuru sana. Walillahi alhamdu, tukampa na maushifa. Tulipompa mpaka sisi tunaondoka, yule bwana alikuwa anakimbia.
Shekhe, inamaanisha huyu bwana Patrick kulikuwa na sihiri ndani yake.
Kulikuwa na sihiri ndani yake, ilikuwa si operation ya kawaida. Yaani inaweza kuwa ni operation ya kawaida lakini ndani yake watu walikuwa wameweka pale pale, wameweka majambo.
Kuna watu wamemkalia yani.
Na hiyo shekhe ipo, yani kwamba unaweza ukaumwa maradhi ya sukari afu watu wakakandamiza pale pale kwenye sukari. Yaani wewe sio wanapewa vidonge hata vile vya hospitali vile inashuka, wanapata nafuu, wanafanya shughuli zao. Wewe hata upewe vile vidonge 10 utasia kama ni 15 iko kule kule haishuki.
Kule kule, subhanallah.
Kama ni pressure hivyo hivyo. Sasa naye huyu walimbabatikizia jambo, lakini kwa muujiza wa Qur'ani huyu bwana alipata shifaa kubwa, na wengine waliopata shifaa huko mahospitalini pia. Ilitokea watu mahospitalini waliokaa muda mrefu walipata shifaa kwa kupitia yale maji ambayo tumeyasomea maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa lile jambo likawa limezunguka mji mzima, watu wakapata ile hamasa ya kuleta pale watoto zao, na alhamdulillah mpaka sisi tunaondoka tuliwaacha watoto 205 pale.
Mashaallah. Alakh, unajua watu Waislamu wengi hawafuatilii Qur'ani yetu, lakini hii aya ambayo tunaisoma mara kwa mara katika vituo kama hivi ina mambo mengi mwanzo na mwisho wake. Mfano nitaenda haraka, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin.
Lilmu'minin, naam.
Kumbuka hii ya mwanzo, ma huwa shifaun, haijatenga, haijabagua. Ma huwa shifaun, Qur'ani imekuja kuwa ponyo kwa kila mtu.
Yani naam.
Ma huwa shifaun ni ponyo kwa kila mtu, awe muumini asiwe muumini wa dini ya Kiislamu, Qur'ani kwake ni ponyo.
Kwa kila mtu asiwe muumini. Naam, ni ponyo
Lakini ikaja hususia baadaye, wa rahmatun lilmu'minin, ikawa ni rahma, ruhuma peke yake
lilmu'minin, kwa ajili ya waumini.
Kwa ajili ya
kwa ajili ya waumini. Tukisema ruhuma, maana yake ile upole wa Allah, huruma yake tunaipata ile waumini tu, lakini ponyo wanapata watu wote. Ndio maana hata Patrick naye akaingia katika ponyo la nini?
amin.
La Qur'ani.
Ya Qur'an.
Alafu rahma ikawa ni kubwa kwa wale watu wenye kituo kile cha dini, watu wakaja wengi, sijui umeelewa.
Mashaallah.
Lakini mwisho wa siku, wala yazidu dhalimina illa khasara.
Alhamdulillah. Khasara.
Mtu ambaye sasa ataipinga hii Qur'ani akadhulumu nafsi yake, hakuna zaidi anachokipata isipokuwa ni hasara iliyokuwa juu.
Allahu akbar.
Hatapata rahma wala hatapata ponyo, ataumia duniani na akhera.
Ndo kama wachawi hao.
Shekhe, wallahi sasa ndo nataka nije hapa, manake ulimwengu sasa hapa unakuwa mkubwa.
Wataubia duniani.
Wewe ulivyoingia katika mji wa watu, sawa, ukaanza kufanya dawa, watu wakaona matunda ya Qur'ani, wakaponyeka na Qur'ani, waumini wakapata rahma na Qur'ani yao.
Naam.
Shekhe, lazima kuwe na maadui.
Sahihi.
Kuna watu ambao uliwatoa kwa Patrick, waleka mizigo yao ukaishusha. Kuna waumini walikuwa wana mizigo yao vichwani mwao, matumboni, majumbani, ukaishusha.
Naam.
Shekhe, hawa watu walikuwa wanakuwinda. Hebu niambie, hujapata heka heka zozote za ulimwengu wa kishetani na kijini na kichawi, shekhe?
Shekhe, wallahi heka heka ilikuwepo. Heka heka ya kwanza ilipokuwepo, hii hata wenyeji wetu inawezekana hawakuijua.
Allahu Akbar.
Pale nilipata heka heka hizi.
Tatu.
Heka heka ya kwanza walitutegea kitu. Kuna kitu walitutegea mazingira pale. Unajua daktari, unapokuwa dereva, ikitokea emergency usiwapigie kelele abiria.
Kabisa.
Naweza wengine karuka dirishani, inabidi wewe ukomae tu.
Upambane. Mashaallah.
Ilikuwa heka heka kubwa, sio maskhara, lakini kwa idhini ya Allah, Allah alitustiri na alituhifadhi. Moja katika heka heka ile hoteli ambayo tuliofikia ilifika saa 8:30 usiku, walikuja wachawi. Shekhe, ile milango ilikuwa inagongwa kama nyundo, yani kama mafundi wamekuja wale mafundi makapenta, wakawa wamegawana kila mtu na mlango wake.
Subhanallah.
Yani huyu anagonga, huyu anagonga. Sasa nikajiuliza mafundi leo wamekuja usiku. Na cha ajabu kile kitu nilikuwa nakisikia mimi peke yangu.
Ndio.
Watu wote walikuwa wamelala, na ukafika asubuhi tuloenda nao. Nikawauliza ndugu zangu, jana mmesikia nini? Sema tukusikia chochote bwana. Kweli? Kasema hii au ilikuwa ni special tu kwa Maalim Shabani.
Kabisa. Gusi anajifanya kimbelembele.
Kimbelembele, sisi tumeweka mizigo yetu kwenye matumbo ya watu, yeye anakwenda kutoa. Hiyo moja, milango ilikuwa inagongwa kama nyundo.
Subhanallah.
Nikaamka usiku baada ya kusali, nikaswali raka mbili. Baada ya pale nikasoma surati Radi, nikasoma no, sikusoma surati Radi. Nilisoma iza zulzilat ayat kursi 7 nikiwa kwenye swala. Nikasoma iza zulzilat 7, nikasoma Alam Tara 7, nikasoma na Tabbat yada 7, nikasoma kul ya ayyuhal kafiruna 3, kul wallahu 3, falaq 3 na nasi 3.
Tatu.
Lakini nilizigawa raka ya kwanza na raka ya pili. Alafu nilipofika kule chini katika nini sijida, nilisoma hizi dua Allahumma hurusna bi'ainika allati la tanam. Alafu nilirudia mara 7, alafu nikasoma Allahumma inni aj'aluka fi nuhuri a'dai wa a'udhu bika min shururihim. Nikirudia pia mara 7, alafu nikamwachia. Baada pale niliporudi ile hali ilitoweka tena milango, tukalala.
Kakata.
Na tukakaa kwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Siku ya tatu nilifanya dua kubwa pale madrasa, dua kubwa sana. Japo kwenye video haikurushwa moja kwa moja, tunastiri ile aibu ya watu.
Ndio.
Lakini alitokea mambo mazito sana pale. Lakini ilivyotokea ile hali, usiku wake wageni wakanijia tena. Sasa walikuja wachawi wa kike. Hiyo sasa niliwaona live. Hiyo kwa nini nakwambia niliwaona live?
Allahu Akbar.
Mimi kawaida kulala kwangu mimi huwa nalala saa 6. Ndio maisha yangu siku zote. Kuanzia saa 6 ndo nasoma dua ya kulala.
Okay.
6, 7, na hii ndio mida yao wanaamsha majeshi wale jamaa. 8, 9, mwisho wao saa 10.
Ndio.
Kiaziniwa tu adhana ya kwanza, wanafunga kambi, wanaondoka zao. Sasa ilipofika hiyo siku, nimefika saa 6 nataka kulala tu, nishasoma dua mwenyewe, nafumba tu jicho, sio kusinzia.
Baina an-naumi wal yaqdhan.
Nafumba tu hivi. Kwenye dirisha nje nakuta binti yuko aura, kafunga tu maziwa na kitambaa cheusi, na huku kafunga kama yale maherizi, kitambaa cheusi na huku cheusi, na kavaa kaniki nyeusi.
Allahu Akbar.
Binti ila sura siwezi kumtambua, nje ya dirisha kule. Sasa pale mimi nikajiuliza, hapa ninaota au naona kweli?
Au naona live.
Au sijielewi.
Subhanallah.
Nikataka nipige ukelele mkubwa, Allahu Akbar, ili hata wale wazangu kule wasikie waamke waje kunisaidia, kwa sababu hichi ninachokiona sielewi, ni kama usingizini, mbona naona hivi alafu mimi najitambua. Nilichokifanya pale nikawa nasoma Ayat Kursi. Shehe wa chai wana nguvu wallahi. Mwenyezi Mungu atustiri na atuhifadhi na.
Wallahi alazim. Allahumma amin.
Shehe, ile Ayat Kursi niko nasoma, ule mdomo ulikuwa mzito, kila nikijitahidi kusoma Allah. Lakini nilijitahidi nikawa naiweza, naimaliza narudia, namaliza narudia. Nikapata vurugu, nikapata nguvu ya kuamka na kusimama. Mbona kipindi nasoma Ayat Kursi nimejitambua, na hapa nilipo najitambua, na hichi nilicho nakiona nje mpaka sasa natambua. Shekhe, nimeinuka pale sikusali dakika mbili. Nikawa tu nimeamka nikatia udhu, nikaja pale nikasoma sura Radi, nikasoma na Yasini. Nilipomaliza kusoma ile sura nikarudi tena kulala. Ile hali ikawa ikatoweka, haikurudi tena. Lakini shekhe, wale watu walikuja kweli. Ilikuwa ni timu ya watu, lakini yani mfano kama watu wamekuja sehemu fulani alafu wakawatanguliza kama watu nye tangulieni kule mbele, alafu wao kama wako nyuma nyuma kwenye kiza kiza waonekane vizuri.
Ndio.
Yule wale mabinti walikuwa kama watatu hivi, lakini huyo mmoja ndo alikuja dhahiri mpaka dirishani.
Okay.
Hiyo sasa ndio katika heka heka
Mitihani kashkash.
ambayo ilikuwa imetokea katika
Wallahi ikhwani fillah, Sheikh Maalim Shaban, mimi nikwambie tu kweli, hizi mambo zinakuwepo na zipo. Unajua kuna watu wanaamini kwamba wakiwaota wachawi wanaamini yani ni ndoto moja kwa moja, wakati mwingine inakuwa si ndoto, wakati mwingine ni mambo ambayo yanakuja haraka haraka.
Sawa sawa.
Dakika mbili mimi naweza nikukwambia kuna binti ambaye alipatwa na sihri kuanzia udogoni kwake, yani yupo primary. Bibi yake amempika, alikuwa anamuhitaji katika chama chao, akampika mpaka anamaliza darasa la 7 mpaka anaingia sekondari.
Ndio. Kisawa sawa.
Shekhe, yule mtoto kaingia sekondari iko hivi, yani kaiva, anaweza kaingia darasani hivi, ubao mara anauona mweupe, mara anaanguka na kuwa kama maiti mzito.
Yaani mwamba yani.
Shekhe, hata waje watu watatu wanne kumuinua hawezi.
Subhanallah.
Shekhe, mimi nikaingia lile jambo, nikavaa kofia yangu nikaliingia mazima. Shekhe, nilipiga ruqya yule binti, nilimfanyia ruqya zaidi ya miezi mitatu.
Subhanallah.
Nilichokigundua ndani ya yule binti shekhe, kulikuwa na majini 70, alafu kila jini katika hao majini 70 wana wenzao 10 nyuma.
La hawla. Nyuma yao.
Wana wenzao 10. Alafu yule kiongozi wa jini alikuwa haji mbele, anavituma vile vikaragosi vyake ndo vinakuja.
Anataka mbele.
Shekhe, katika wale majini wapo tuliowaua, wapo tuliowasilimisha, wapo tuliowakimbiza.
Masha.
Nikapata jini mmoja aliosilimu, alikuwa anakuja shekhe, alikuwa kama jasusi. Yaani tukiingia katika kisomo yule jini anakuja anasema, shekhe, kisomo ulichokifanya jana umeharibu vitu vya watu vingi sana.
Nifanya kama hivi.
Anajifanya mwema yani, umeharibu vitu vya watu vingi sana. Wamepanga 1 2 3 4 5, yani kama vile analetea habari. Kifupi alikuwa anataka nifanye urafiki naye, sasa aniingize kama kwenye ushirikina kidogo hivi.
Alafu akupoteze.
Lakini sasa natakiwa nikae naye kwenye mwisho wa siku. Shekhe, yule bibi mimi alinijia usingizini. Siku ya kwanza nimeota nyoka shekhe anatembea kwenye fensi, bonge la joka latembea kwenye fensi.
Subhanallah. La hawla.
Mimi nipo ndotoni nikasema hii sio ndoto.
Hii kweli.
Nipo ndotoni lakini nikasema hii sio ndoto. Shekhe, ile ndoto ya nyoka haijaisha, nikajikuta shekhe nipo na yule binti na mdogo wake.
Subhanallah.
Mdogo wake nimembeba, tunatoka shule tunaenda kutafuta vitafunwa asubuhi hiyo saa 4.
Na.
Kabla hatujapata vitafunwa tukajikuta jua limekuchwa, tupo maeneo ya makaburini.
Subhanallah.
Makaburini nikapata bibi na mjukuu wake wa marika kama darasa la 7 hivi, miaka yani 10 na, wamevaa ile kaniki nyeusi juu chini, wamesimama kaburini.
Allahu akbar.
Mimi nikawachukua wale watoto nilokuwa nao, nikasonga nao mbele, mmoja nikamweka nyuma ya mgongo wangu, nikamwambia twarudi hivi kinyume nyume, yani tunawaangalia wale wanga. Yule bibi akaanza kurusha moto. Umenifahamu?
Subhanallah.
Sasa mimi nikaanza kusoma Ayatul Kursi huku nazuia ule moto. Shekhe, zile movie unazoziona za Kikorea zile, watu wanarusha makombora. Shekhe, ndio kitu kilichokuwa kinatokea. Unasoma Ayatul Kursi unazuia.
Subhanallah.
Unasoma Ayatul Kursi unazuia. Sasa akawa yeye anarusha na mimi narusha. Zake zinakuja na moto wa rangi nyekundu, mimi natoa moto wa blue.
Allah.
Umefahamu? Zile moto zikawa zikija za kwake nikizihepa, zikimpata yule binti anaungua. Zikinipata mimi, shekhe, ilikwenda ikafika wakati mimi nguvu zinaniishia. Nikaona hapa sasa naweza nikawaangamiza wa watoto. Nikawakimbiza haraka. Baada ya kusoma Ayatul Kursi sasa nikakimbilia kusoma zile a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq.
Min sharri ma khalaqna.
Nikazipiga shekhe zile mpaka yule bibi akawa amenyong'onyea, akapotea kwa zile kaburi.
Si umenifahamu? Wallahi alazim shekhe, hivi vitu vipo, vimbwanga vipo. Kwanza pole. Kwanza pole. Kwa sababu mimi naamini kila majanga utakayoingia kwa ruqya, kupotezea watu, kuwapa watu rahma na shifa katika Qur'ani, shekhe, wachawi watakuandama.
Hiyo shekhe nimeipata kwenye mji kweli wa Songea.
Pole sana.
Ukiacha ile nilikutana na mtoto wa miaka 13 nyumbani, story ndefu inshallah, kwa sababu waje nitembelea inshallah, iko siku tutapanga namna tutawaeleza watu mikasa ambayo tunayokutana nayo, walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu anatustiri kwa maneno yake na anatuhifadhi. Naam.
Wallahi akhi, mimi nadhani muda hauturuhusu, nikualike tena, maana leo nimekuja kwako, lakini hapa natumia huu muda, fursa adhimu kama hii, na kualika rasmi uje nyumbani kwangu sasa.
Mashallah.
Uje Zadul Maadi upate vitu pale shekhe wangu.
Basi inshallah.
Ukija pale mimi shekhe, nataka nikuulize maswali mengi sasa kuhusiana na hii safari yako.
Mashallah.
Unipe vitu bulbul, vitu matata. Kuna vitu muhimu sijakuuliza kwenye safari.
Basi mimi nasema mimi utanichoka, nitakuja shekhe na nitakutembelea na mengi inshallah taala nitastafidi kutoka kwako, na yale madogo na mimi nitakupa inshallah taala.
Madogo kitu gani bwana?
Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri inshallah taala.
Inshallah taala, Allah subhanahu wa taala ajalie kheri. Nadhani next time sitakuacha usafiri peke yako, nitaomba na mimi usafiri na mimi shekhe, unichukue muda kijana wako nikapate vitu inshallah. Itakuwa kheri sana.
Inshallah taala Mungu atufanyie.
Bismillah. Tufunge.
Assalamu alaikum Wa ila liqa.
wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.